Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi yetu ya leo yanatoka kwenye kitabu cha Ezra sura ya 4 kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 24, na tutaingia mpaka sura ya 5. Nasoma kama ilivyoandikwa. Amen. Nikatoa amri na watu wametafuta habari, ikaonekanika ya kuwa mji huu zamani umefanya fitina juu ya wafalme, na ya kuwa uasi na fitina zimefanyika ndani yake. Tena walikuwa kwa wafalme wakuu juu ya Yerusalemu, waliotawala nchi yote iliyo ng'ambo ya mto, wakapewa kodi na ada na ushuru. Sasa toeni amri kuwakomesha watu hawa kazi yao, mji huu usijengwe hata mimi nitakapotoa amri. Tena jihadharini msilegee katika jambo hili, kwa nini madhara yazidi na wafalme wapate hasara. Hata nakala ya waraka huu wa mfalme Artashasta uliposomwa mbele ya Rehumu bwana shauri na Shimshai mwandishi na wenzao, wakaenda Yerusalemu upesi kwa Wayahudi, wakawakomesha kwa nguvu na kwa kuwashurutisha. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Sura ya 5. Basi manabii Hagai, nabii Zakaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwa kwa Yerusalemu na Yuda, waliofanya unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na pamoja na wao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo. Biblia inazungumza kwa habari ya kazi iliyokuwa inafanyika, lakini hii kazi ilizuiliwa. Kuna watu walitoa fedha, walitoa vitu ili waweze kuizuia hii kazi ya Mungu, kujenga nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kazi ikazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mwaka mwingine wa utawala mwingine, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu manabii wakaweka nguvu na kazi ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo prayer point yetu ya kwanza kwamba damu ya rehema iondoe kila uhalali wa zuio au amri iliyotoka katika ujenzi wa kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana kitu kimoja ambacho Mungu amempa, ambacho akijijenga katika hicho, vingine vyote vitafanikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepewa viwili, wengine wamepewa vitatu, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekupa assignment ya kukijenga. Na hiko ndicho ambacho adui na yeye waga anahangaika kuhakikisha iko kitu hakijengeki kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, leo tukashughulike na kile ambacho Mungu amekupa. Mshike na mkono, mwambie tunaenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuna jambo lako la kulijenga. Kuna jambo lako la kulijenga. Kwa hiyo kila zuio lolote lile ambalo limetokea ili kukuzuia, kuna kitu katika familia ambacho Mungu alikuamini ndio maana ukazaliwa kwa ajili ukijenge. Sasa katika mwaka wako wewe, Bwana Yesu asifiwe, lazima kiende. Amen. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Moyo wangu na kutukuza na moyo wangu na kuhimidi, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Uwezaye kujifunua kwa mtoto wako uliumba kwa mfano wako. Mimi naam, mimi ndimi umeniumba kwa mfano wako. Umenifanya mtu katika wanadamu, ukanifanya kuwa mwana wako, tena kuwa mrithi wako kupitia damu ya Kristo Yesu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu, na mimi niko mbele ya uso wako huku nikisimama neno lako la kitabu cha Ezra kuanzia sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 24, mpaka 24. Ninaamini kabisa kuna vitu ambavyo ni sehemu yangu mimi kuvijenga, na ninaamini kabisa Mungu ameniruhusu niwepo katika nyakati hizi ili hivyo vitu vijengeke, ili viumbike, ili vizalike, ili vionekanike, ili visibitike, na hakuna mwenye nafasi ya kuvijenga zaidi ya mimi. Na mimi niko mbele ya uso wako, ninaelewa vina vita yake, vina vita yake, na mimi niko mbele ya uso wako leo, ninakusihi kwa ile damu ya rehema, ninakusihi kwa ile damu ya msalaba, ninakusihi kwa ile damu ya rehema na ile kwa ile damu ya msalaba, kila zuio lililoachiliwa, kila zuio lililoachiliwa katika chochote kile ambacho natakiwa kukijenga. Tamka iko kitu ambacho naamini kabisa. Hebu kitamke mbele ya uso wa Mungu. Iwe ni kitu kimoja, iwe ni kitu viwili, iwe ni vitu vitatu. Hebu vitamke mbele ya uso wa Mungu. Kuna vile ambavyo Mungu anataka uvijenge wewe. Kuna vile ambavyo Mungu amekupa uvijenge wewe. Kuna vile ambavyo Mungu amekupa uvijenge. Kuna vile ambavyo Mungu amekupa uvijenge. Sema, nasimama mbele ya uso wako. Ninaamini kabisa iko damu ya rehema, ile damu itakasayo kila uhalali wa zuio, kila sababu yenye uhalali, kila sababu yenye uhalali, kila sababu yenye uhalali katika zuio la maisha yangu, katika kitu ambacho napaswa kuvijenga au kukijenga, kila zuio lenye uhalali, kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema, damu ipite katika kila mfumo, damu ya rehema katikati ya mateso, katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema juu ya kila zuio, juu ya kila zuio, zuio lenye uhalali kwa sababu ya kule nilikozaliwa, zuio lenye uhalali kwa sababu ya chimbuko ninalotokea, zuio lenye uhalali kwa sababu ya mazingira nililotokea, mazingira niliyoyaishi. Leo kwa damu ya rehema, kila amri ya daima iliyotolewa, kila zuio lililotolewa ili nizuiliwe, vitu visijengeke, visitengenezeke, visijengeke, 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 visijengeke. Sema kwa damu ya rehema, kila zuio linalozuia vitu visijengeke, ile amri iliyotolewa, ile amri iliyotolewa, ile amri iliyotolewa, ile amri iliyotolewa ili vitu visijengeke, kwa damu ya rehema leo hilo zuio liondoke, hilo zuio liondoke kwa damu ya rehema leo, hilo zuio liondoke. Omba sasa mbele za Bwana, omba mbele za Bwana juu ya hilo zuio, omba juu ya hilo zuio, omba, omba, omba kwa damu ya rehema, kila zuio, kila zuio, kila zuio, omba kwa damu ya rehema, kila uzuio, kila uzuio ambao inakuzuia vitu visijengeke, hayo mazuio yanayokuzuia vitu visijengeke, hayo mazuio, hayo mazuio, hayo mazuio, hayo mazuio, Ayo mazuio, ayo mazuio, ayo mazuio, ayo mazuio yanayozuia vitu visijengeke, ayo mazuio yanayozuia vitu visijengeke, ayo mazuio yanayozuia vitu visijengeke, ayo mazuio, ayo mazuio, ayo mazuio, ayo mazuio. Tunapozungumza juu ya ujenzi, ni ujenzi wa vitu mbalimbali kwenye maisha yako. Wengine ni ujenzi wa nyumba, wengine ni ujenzi wa familia, wengine ni ujenzi kwenye biashara, wengine ni ujenzi kwenye maeneo tofauti tofauti, ujenzi kwenye biashara, ujenzi kwenye kazi. Ikorobo sokorapo, korobo shatarapo, korobo sikamanda, korikatakaposaka, korabasakatakapa, karabasakatakapa, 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 karabasakatakapa. Itumie damu ya Yesu, itumie damu ya rehema. Kila uhalali, kila uhalali uliosababisha tamko likatoka, kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali uliosababisha tamko likatoka na zuio likawepo, kila uhalali uliosababisha urobosokotaya manda korikatakaposaka koramanda ramandokonda korikatakapa korababababa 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 korabababa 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 korabababa. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Koroko sikataya kila damu korobo zikamando, damu ya rehema ifadilie kila zuio, Mungu wangu, kila zuio niliyowekewa, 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 nikakwama mahali, kila stop order niliyowekewa, kila stop order niliyowekewa, kila stop order iliyowekewa, kila kilichosimama, kila kilichosimama kwenye maisha yangu, kila kilichosimama kwenye maisha yangu na kijengeki tena, kila kilichosimamishwa kwenye maisha yangu na kijengeki, kila kilichosimamishwa kwenye maisha yangu, viko nilivyoanza kuvijenga lakini vimefika mahali havijengeki tena, viko nilivyoanza kuvitengeneza imefika mahali havijengeki tena. Ninairuhusu damu ya rehema, ninairuhusu damu ya rehema, ninairuhusu damu ya rehema. Hivyo vitu ambavyo vinajengeka vimefika mahali havijengeki tena, vimefika mahali havijengeki tena. Bokorobo sakataya korikatarabasika korokotia mandorobosata, vile vitu ambavyo Mungu vilikuwa vinajengeka imefika mahali havijengeki tena, imefika mahali havijengeki tena. Kumbe kuna amri imetolewa, na hawa waliotoa amri waliachilia fedha, waliachilia ada, waliachilia malipo, waliachilia vitu ambavyo ndio vinasababisha hivyo vitu visijengeke tena, visitengenezeke tena. Lakini leo ninasimama mahali paliposimamishwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ninasimama mahali ambako walinisira korobosi kambato kori mandarabataya Mungu ya mandakataya kori korobosataya. Katika ulimwengu wa roho ninasimama hapo mahali ambako wamevisimamisha, ambako wamevisimamisha kwa amri walioitamka, kwa amri walioisema, kwa amri.
Amri walioitamka, kwa amri walioisema, kwa amri walioitamka, kwa amri walioisema, kwa amri walioitamka, iwe waliinua ibada, iwe ni fedha ziliachiliwa, iwe ni chochote kiliachiliwa, kwa sababu tayari kuna grounds ya vitu kusimamishwa. Wakataya basataya. Leo Baba, leo Mungu wetu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Mungu wetu, tumekukimbilia wewe panapo majira haya ya mwezi huu wa tatu, panapo majira haya ya mwezi huu wa tatu, ile damu ya rehema, ile damu ya rehema, hata kwa tone, hata kwa tone, hata kwa tone, iende hapo waliposimamisha, hapo walipotusimamisha, hapo walipotusimamisha, hapo walipotusimamisha, chochote walichokitusimamisha juu yetu mfalme, chochote walichokisimamisha juu yetu mfalme, chochote walichokisimamisha juu yetu mfalme, iwe walikaa vikao, maana hawa walikaa vikao wakasimamisha, walikaa vikao vya hila, walikaa vikao vya hila, waliona nguvu ya ujenzi wakasimamisha. Baba rehemu leo, iruhusu damu yako, iruhusu damu yako. Inua sauti yako. His prayer is very powerful. Inua narabasata korobosika badaya korokotikabosikabo rikambasakaboshiki rikorobozadara rikarabozika rabasiki rikorobozika badaya korikatarabazika badorobozia kori badarabazika naramandorobozita kori karabonekeri mandarabozi kiri kari kari aboshi kiri kabosa naramandara mando kiri kilikari kambodo bozi kirika dikarabori kiri aboziki dirika bozi kabadaya baba tikia posikia baba raposa rikata ya posa kiti kitia kiti Kili baba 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 la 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 Mungu tukumbuke walio wazaliwa wa kwanza. Kumbuka vurugu tunazopitia mfalme, tulio wazaliwa wa kwanza, uliotubebesha majukumu haya, karabasataya mandoro, uliotubebesha majukumu na vitu vya basakataya tukurobasikikia karabababababa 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 karaba korobosika rikobosi bataya manda korobosikiti korobosakataya karabasandaya korikatakobosa korikatakabosia korimanda rabosaka korimanda kabasaka korimanda rabosia rabosikitia rabasakataya rabasakataya rikotakabosia korimanda ramando korikataya rikotaya mandorokobia rikabashatarabatia korimanda ramandokoti korikatakabashata korimanda rabataya kwa damu ya rehema, korikataya basata, kwa damu ya rehema, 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 zuio, zuio, zuio lililowekwa magharibi, lililowekwa mashariki, lililowekwa kaskazini, lililowekwa kusini, lililowekwa kushoto, lililowekwa kulia, kwa ile damu ya mwana kondoo, mazuio yaondoke, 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 mazuio yaondoke. Mandakataka posaka korapa sakatakapa korika mandokotia korikataya pasaka korapa korapa korapataya mando. Hakuna usilo weza, hakuna usilo wewe,
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo.
kina tena. Ili ombi la pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu waraka ulitoka, maandishi yakaandikwa ya kwamba hawatakiwi kuendelea kujenga tena. Kuna watu wanaotukaliaga vikao, kuna watu wanaokaaga vikao, we don't know wanakaaga saa ngapi, lakini hata ishara moja wapo watu kukalia vikao, kuna saa unajikuta moyo wako una utulivu, there is something wrong somewhere. Kuna watu ambao wanakaa vikao na tayari wameshaadhimia ya kwamba huyu akijenga kuna hatua kwake, akijenga kwenye kitu fulani kuna hatua. Sasa sisi leo jioni ya leo tunaenda kubadilisha kila waraka. Bwana Yesu asifiwe. Kila waraka ulioandikwa taarifa zako za kuzuiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Mungu, maisha na siri kubwa, na wanitafutao ni wengi, wanaonishurutisha ni wengi, wanaolichukua jina langu na kulitamka na kulibebesha vitu vya kunifadhaisha, kunizalilisha, kuniaibisha, kunikandamiza, kunipoteza. Wengine huenda mbali ili waniue kabisa, na wanafanya kwa sababu ya kunifitini, wanafanya kwa sababu ya hila. Wengine nimewatenda wema, lakini wamegeuza mema yangu kunifanyia kuwa msiba wa maisha yangu. Wengine nimewafadhili katika vingi, wamegeuza hizo fadhili nilizowapa, wamegeuza kuwa kamba za kunifunga mikono na miguu, ili nisiinuke, ili nisitambulike. Lakini leo, kwa kuwa hawajafanikiwa kufunga kinywa changu na moyo wangu kumimina kwako na moyo wangu kuleta kwako, ninasimama katikati ya machukizo walioyatengeneza, wakijua sitastuka, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu umenistua leo ya kwamba kuna maneno mengi, kuna nyaraka nyingi, kuna hati nyingi zimeandikwa, nyingine zishapitishwa, nyingine zimesainiwa juu yangu mimi. Tamka jina lako. John Christopher Sembatwa, Sema wamelitamka jina langu, wameliita katika hila, wameliita katika kuliteketeza. Nyaraka zimeandikwa, nyaraka zimepitishwa, waraka mbalimbali zimepitishwa ya kwamba huyu hatainuka. Wengine wameandaa paka nguo, wengine wameandaa sherehe ili kusubiria namaliza mwaka kwa aibu, namaliza mwaka kwa fedhea, naingia robo mwaka kwa fedhea, naingia nusu mwaka kwa fedhea, namaliza mwaka kwa aibu. Lakini kwa damu ya rehema leo, kila kilichoandikwa, nyaraka zilizoandikwa ili nizuiliwe, ili nizuiliwe, vikao vilivyokaliwa gizani. Ikiwa Mungu naishi na nakutumaini, yamkini wao hawaamini kama niko na wewe, wanafikiri mimi ni mpigaji kelele. Nithibitishe, nithibitishe baba yangu, nithibitishe Mungu wangu. Mpaka lini nyaraka zao zitainuka? Mpaka lini nyaraka zao zitanipiga? Wewe uliyeniumba kwa mfano wako ndio pekee ujuae gharama yangu. Nithibitishe katikati yao, nyaraka zifutwe. Hao waliohusika, hao waliohusika wajue uko Mungu, wajue uko Baba, wajue uko Mungu. Hujifunue katika uweza, hujifunue katika utoshelevu, hujifunue katika matendo. Hebu futa, futa hizo nyaraka, futa, futa. Hata kama unaisigi wanakujadili, wewe wapeleke kwa Mungu wako. Futa hizo nyaraka, futa hizo nyaraka, futa hizo nyaraka, futa, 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 futa hizo nyaraka. Mungu nafuta kila waraka waliokaa kwenye vijiwe, waliokaa popote, walipokaa popote, wakaandika nyaraka, wakaandika nyaraka, wakazisaini. Maana Biblia inasema hawa walizuiliwa kwa sababu nyaraka ziliandikwa, na nyaraka zilizoandikwa zilitolewa kwa sababu tayari kuna hela zilitolewa. Popote walipotoa fedha, waliopewa fedha, waliopewa chakula, waliopewa zawadi, waliopewa chakula, waliopewa zawadi, waliopewa fedha, ili kunihujumu, ili kunihukumu kupitia nyaraka mbalimbali za hila, kupitia nyaraka mbalimbali za hila, vikao vilivyokaliwa, vikao vya gizani, vikao walivyokaa usiku, walivyokaa alfajiri, walivyokaa mapambazuko, walivyokaa mchana, walivyokaa asubuhi. Leo kwa damu ya rehema, vikao vipanguke, vikao vipanguke, vikao vipanguke, lugha zao zivurugwe, lugha zivurugwe, lugha zivurugwe, lugha zivurugwe, lugha zivurugwe. Vikao walivyokaa, wakatamka jina langu, wakatamka jina la familia yangu, wakatamka jina la mke wangu na watoto. Hao watutesao kwa nyaraka zao, hao waandikao, hao waandikao, Mungu zibatilishwe hizo nyaraka, Mungu zibatilishwe hizo nyaraka. Iwe ni kwenye message waliandika, iwe ni kwenye email waliandika, iwe ni kwenye jumbe walitupiana, iwe ni popote walipoandikiana kinyume na askofu wetu, mtumishi wako Sunbella na familia yake na mke wake na watoto na wito ulioweka ndani yao, nyaraka zilizoandikwa, nyaraka zilizoandikwa, nyaraka zilizoandikwa zifutwe, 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 ziondoke, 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 ziondoke. Iwe ni kwenye email, iwe ni kwenye message, iwe ni kwenye message za kuchati WhatsApp, iwe ni kwenye message za Telegram, iwe ni kwenye imo, iwe ni kwenye message za kawaida, ikatarabasakata korabosikapataya, iwe ni kwenye iCloud, popote walikuandika message, jumbe zikaenda, taarifa mbaya zikatengenezwa, taarifa zikaenea, kila hila iliyokuwepo nyuma ya hizo taarifa leo tunazipangua, Leo tunazipangua, leo tunazipangua kwa jina la Yesu, tunazipangua kwa jina la Yesu, tunazipangua kwa jina la Yesu, tunazipangua, tunazipangua. Kataa hizo hila, kataa hizo hila, kataa hizo nyaraka, badilisha hizo nyaraka, badilisha hizo nyaraka, badilisha hizo nyaraka, badilisha hizo nyaraka, zibadilisha hizo nyaraka, zibadilisha hizo nyaraka. I want to see people wakibadilisha nyaraka. Badilisha hizo nyaraka, badilisha hizo nyaraka, badilisha hizo nyaraka, badilisha hizo nyaraka. Hii ni fursa Mungu ametupa. Badilisha hizo nyaraka. Nyaraka ofisini kwako, kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la biashara, popote walikuandika nyaraka, nyaraka zikapitishwa, wakajua hautainuka, wakajua hautagundua. Wengine mtego wako ulioko mbele yako uko kwenye hizo nyaraka, uko kwenye hizo nyaraka. Zibatilishe leo, zibatilishe leo. Kataa hizo nyaraka, zikataa hizo nyaraka. Kama vitu hutendeka kwenye ulimwengu wa roho na kuwa halisi, weka alama ya kuchana chana, weka tukapataya ya kwamba tunachana hizo nyaraka, ya kwamba tunachana hizo nyaraka, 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 tunachana, tunachana, tunachana hizo nyaraka, tunachana hizo nyaraka, tunachana hizo nyaraka. Oh, ijulikane huko Mungu, oh, ijulikane huko Mungu, ijulikane huko Mungu naye kuomba, ijulikane huko Mungu naye kulilia. Oh, ijulikane leo, ijulikane leo, ijulikane leo, ijulikane leo. Unayetutazama kwa njia ya YouTube, unayetutazama kwa njia ya YouTube channel, kwa njia ya Rock TV, kwa njia ya Facebook Live, tunakataa nyaraka mbalimbali zilizoandikwa tukiwa hatupo, vikao vilivyokaliwa na wakakubaliana wakakufuta kabisa, ili chochote kisijengeke kwenye maisha yako, ili chochote kisifanyike kwenye maisha yako. Sisi kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafuta, tunafuta. Iwe waliandaa mwezi wa tatu, waliandaa katika robo mwaka, nusu mwaka, mwisho mwaka, na maadhimio wakaa nayo kwenye vikao walivyokaa. Watu ni watu, people are people, people are people, people are people. Wawe wako ofisini kwako, wako kwenye nyumba yako, wako nyumbani kwako, wako ofisini kwako, wako kwenye biashara zako, iwe ni ndugu zako, iwe ni marafiki, iwe ni majirani, Mungu akuthibitishe kwa nyaraka kuondolewa. Palipo na nyaraka pana nguvu ya maamuzi ya nyaraka. Maamuzi yote yenye nguvu yaliyofanywa kwenye ulimwengu wa roho na kwenda kwenye ulimwengu wa mwili kupitia hizo nyaraka, Bwana anabatilisha sasa. Mungu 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 anabatilisha sasa. Nyaraka zinabadilishwa, nyaraka zinabadilishwa. Tunaenda ombi la tatu. Karabasandaya. Jesus. Utaenda kuachilia neno. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na neno pana nguvu ya neno. Na chini ya neema hii ya Mungu, neno naenda kuliachilia ni moja tu: kilichosimamishwa kiendelee. Tutaenda kuachilia neno hilo tukipiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika kadhaa tu, na nguvu za Mungu zitaenda kwenye hilo neno. Kilichosimamishwa kitaendelea. Sema katika jina la Yesu. Ikiwa kwa vinywa vya manabii wa Mungu ujenzi uliendelea, na mimi Mungu umenisimamisha, sio kama, bali umeniweka kwenye nafasi. Chochote kilichosimamishwa na kiendelee. Chochote kilichosimamishwa na kiendelee, na kiendelee.
Aya, tamka hilo neno, tamka hilo neno, tamka. Baba, tunapiga makofi tukisema chochote kilichosimamishwa na kiendelee, mfalme wa amani. Tunapiga makofi tukisema chochote kilichosimamishwa na kiendelee. Tunapiga makofi tukisema chochote kilichosimamishwa na kiendelee kwa haraka, na kiendelee kwa haraka. Father, tunapiga makofi tarehe ya leo tukisema chochote kilichosimamishwa kiendelee, chochote kilichosimamishwa kiendelee, chochote kilichosimamishwa kiendelee, kiendelee, kiendelee. Na Bwana karabasokotakapo korobosika batayaba korabasakata, chochote kilichosimamishwa na kiendelee juu yetu, na kiendelee ndani yetu. Chochote kilichosimamishwa, chochote kilichosimamishwa, iwe ulisimamishwa kwenye ujenzi wa nyumba, ujenzi uendelee. Iwe ulisimamishwa kwenye kazi, kazi urudishwe tena, kazi upate tena. Iwe ulisimamishwa kwenye uzao, uzao upatikatike. Iwe ulisimamishwa, familia ilisimamishwa, kila kitu kilisimama, kila kitu kilisimamishwa, hakuna kilichokuwa kinaenda. Na mimi ninatamka kwa kinywa cha kinabii, chochote kilichosimamishwa na kiendelee. Na mimi natamka in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Father, we declare prophetically, we declare prophetically. Hebu jione upo kwenye iko kitu kilichosimamishwa. This is the prophetic statement. Hii ni prophetic declaration. Jione upo kwenye iko kitu, jione upo kwenye hiyo ofisi, jione upo kwenye hilo eneo, jione upo kwenye hiyo biashara, jione upo kwenye hiyo nyumba. Chochote kilichosimamishwa na kipige hatua, na kipige hatua, na kipige hatua. Opotaka bashata. This prayer is real. Haya maombi ni halisi. Watu rabashataya, kwa sababu I see your testimony. Ninauona ushuhuda wako, ninauona ushuhuda wako. Tayari ushatendeka, tayari ushatendeka, tayari ushatendeka, tayari ushatendeka. Oh, posakapa. Oh, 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 oh. You are no longer a slave. Unajenga iko kitu. You are no longer a slave. Unakaa kwenye hiyo ofisi. You are no longer a slave. You are no longer a slave. Wewe si mtumwa tena. Katika siku ya nne Yehova anatuambia kilichosimamishwa na kiendelee, kilichozuiliwa na kinaendelea, na kinaendelea. Hatutoki tuliposimamishwa, ni tunaenda kuendeleza hapo hapo tuliposimamishwa. Kesho tutakuwa tuna sadaka yetu moja ya shukrani na maombezi maalum ya kuhitimisha. Amen. Weka mkono wako moja kwenye kifua, na mimi nitamke kwa dakika chache neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu kwa ajili yetu leo. Katika maisha yetu, kisichohesabika hakina thamani. Kisichohesabika hakina thamani. Thamani ya kitu ipo katika mwonekano. Thamani ya kitu ipo katika mwonekano, katika matumizi ya iko kitu na namna watu wanavyokiheshimu iko kitu. Na mimi natamka leo, kilichosimamishwa kwenye maisha yako ambacho ndio kimebeba ujenzi mkubwa wa kukukamilisha wewe katika hii dunia, ili hata utoapo sauti Watu wajue ni sauti yenye thamani, ni sauti ya mtu mwenye thamani, ni sauti ya mtu ambaye Mungu alimkirimia kutoka mbali. Na mimi natamka leo, hivyo vya ujenzi vya kwako ambavyo vimezuiliwa kwa mihuri ya watu, kwa vinywa vya watu, kwa sauti za watu, kwa maandishi ya watu, kwa vikao vilivyokaliwa, vikao vya hila, vikao vya fitina, na vikazalisha uharibifu mkubwa kwenye maisha yako, hata kuiharibu nafsi yako, kukosa ujasiri wa kuendelea mbele, kuharibu nafsi yako, kukosa nguvu ya kwenda mbele. Ninatamka kwa kinywa cha kikuhani ambacho Mungu amenipa, nami natamka juu yako, kila kilichosimamishwa kwenye maisha yako na kiendelee. Mlinzi siku zote huangalia saa, ni saa ngapi kutakucha salama, nikabidhi lindo langu likiwa salama. Na sisi mioyo yetu, nafsi zetu zimeangalia majira, ni lini majira haya yatapita na nitamaliza nikiwa salama na vitu vyangu vikaendelea. Na mimi nimetumwa nikwambie, majira yaliyokubalika ni sasa. Majira yaliyokubalika ni sasa. Majira yaliyokubalika ni sasa. Kila kilichosimamishwa kwako kiendelee kwa nguvu. Kilichozuiliwa kiendelee kwa nguvu. Kilichosimamishwa kiendelee kwa nguvu. Kiendelee kwa nguvu. Na hakuna uharibifu ambao umefanyika kwenye maisha yako ambao Mungu atashindwa kukulipa fidia. Ondoka na hii fidia iliyo kubwa kwako. Si fidia ya kipindi kifupi, ni fidia ya milele. Ni fidia ya milele. Ni fidia ya milele. Kama vile kwa neno walikupangua, na mimi kwa neno tunavipanga vya kwako. Kila cha kwako kilichopanguliwa kwa neno, kwa neno vipangike. Kwa neno vipangike. Kwa neno vipangike. Kwa neno vipangike. Financially vipangike. Katika uchumi vipangike. Katika ndoa vipangike. Katika afya ipangike. Uzao upangike. Watu wakarudishwe kwenye kazi zao. Wasiokuwa na kazi wapate kazi. Waliosaulika kwenye interview waitwe. Walioondolewa kazini kwa hila, Mungu awafute machozi hayo. Mungu afute machozi hayo. Mungu akakupe kujenga kwenye kiwanja chako. Mungu akakupe kujenga. Utachoenda kukijenga kikamee kwa haraka kama uyoga. Kikamee kwa haraka kama uyoga. Kikamee haraka kama uyoga. Kikamee kwa haraka kama uyoga. Wikarabosokorikabasakataya. Ukaione picha halisi ya kilichosimamishwa kikiendelea. Kikaendelee. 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 Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Baraka za Mungu zikatibue kilichosimamishwa, kikakue kwa haraka. Ule muda uliotumia kupambana, Mungu akufute hayo machozi. Mungu ageuze machozi yako. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake ni asubuhi. Ni asubuhi yako sasa. Ni asubuhi yako sasa. Ni asubuhi yako sasa. Ni asubuhi yako sasa. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Nuru ya Mungu ikuangazie kila mahali. Akuinulie uso wake na akupe amani. Amani ikae ndani yako. Wewe ni wa thamani. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa maana. Wewe ni baraka katika hii dunia. Hata ardhi yenyewe inakufurahia kwa sababu wewe ni wa maana. Be protected. Be protected. Be protected. Be protected. Hakuna kitakacho abort maombi yako haya. Be covered. Be covered. Be covered.